أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. نعم. ألهاكم التكاثر. ما هو المتكاثر؟ أو ما هو المتكاثر عليه أو المتكاثر فيه؟ Imeshughulishwa na kujilimbikizia. Kitu gani kinacholimbikizwa? Naam,
Inaingia vitu ambavyo watu huwa wanakuwa wanakimbilia au wanavifanya.
ni vile vitu ambavyo desturi ya watu huwa wamezoea kujilimbikizia ndani yake. Ni vile vitu ambavyo watu wamezoea katika desturi kujilimbikizia ndani yake. Qauluhu ta'ala hatta zurtumul maqabir. Aya hii inajulisha baadhi ya mambo, yataja matatu miongoni mwayo. Hatta zurtumul maqabir, aya hii inajulisha baadhi ya mambo, yataja matatu miongoni mwayo. Naam.
Inajulisha kwamba ndani ya makaburi kwenye makaburi kuna nyumba ya makaburi.
Makaburi ni makazi ya mapito kwa ajili ya kuelekea kwenye nyumba ya kudumu. Faida ya kwanza. Ya pili,
Inajulisha kwamba kuna siku ya kufufuliwa.
inakujulisha kwamba ni ishara ya kufufuliwa, kwa sababu pametaja ziara na ziara inakuwa sio sehemu ya kudumu. Tayib, kwa hiyo kuelekewa ndio sehemu ya kudumu. Faida ya tatu, aljazau lil a'mal, kulipwa kutokana na matendo. Naam. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, inazindua kitu gani? Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, inazindua kitu gani? Naam. Imeanza aya na masala at-takathur, imemalizia aya masulia. Imeanza na kulaumu kujilimbikizia, alafu imemalizia na masulia vile ambavyo watu wanajilimbikizia. Naam, inazindua juu ya jambo gani?
Inazindua kwamba siku ya mwisho na siku ya Kiyama atakuja kuulizwa kuhusiana na neema.
Na ni uzindushi kwa maana kwamba mtu asighafilike kwenye kukusanya, kwa sababu hivi anavyovikusanya atakwenda kuulizwa. Anachotakiwa mtu atafute nini? Kitu ambacho inakuwa ni qawamu laish. Basi mtu atafute kile kitakachoweza kumuishisha, kumfanya aishi, sawa? Kwa sababu akiendelea kukusanya vile ambavyo vitakuwa vya ziada vitakuwa vina masuli ndani yake mbele ya Allah jalla waala siku ya Kiyama. Tunaelewana vizuri eh? Tayeb, Uislamu unasemaje kuhusiana na utajiri, na ni nini tofauti iliyopo baina ya matajiri wa sasa na matajiri wa zama zilizopita? Naam, hukumu ya kutafuta utajiri ni nini ndani ya Uislamu? Naam, jaiz. Naam, alfarqu baina aghniyai haliya wal aghniyai as-sabiqin. Naam, aiyo,
Waliopita walikuwa wanatoa katika masuala ya kheri.
yani walikuwa wanatafuta mali ili waendelee kuitumikia dini, walikuwa wanatafuta mali kwa ajili ya kuitumikia dini, ama wasasa wanatafuta mali ili kuendelea kujilimbikizia. Wazi ya ikhwan. Tayeb, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Qari'ah. Kana kwamba pana cheni ndani ya sura hizi tatu zenye kufuatana. Sura ya kwanza wal asr, sawa, ujumbe wake ni kuthibitisha hasara kwa wanadamu wote. Sura ya pili inaashiria sababu ya hasara ambayo ni kujilimbikizia dunia. Sura ya tatu inaonyesha mwelekeo wa mwisho wao wenye kujilimbikizia. Umeelewana vizuri? Sura ya kwanza Suratul Asr inaashiria kitu gani? Kuthibitisha hasara kwa wanadamu wote. Sura ya pili Alhaakum Takathur inaashiria kitu gani? Sababu za hiyo hasara. Sura ya tatu Al-Qari'a inaashiria mwisho wa wanadamu utakuwaje. Tumeelewana vizuri?
Sura tatu zimefuatana kana kwamba zina mnyororo fulani wenye kuungana. Ukiziangalia kwa umakini, naambiwa wanadamu wote mko kwenye hasara. Sababu ya hasara, alhaakum takathur. Marejeo ya mwisho kwa wenye hasara, alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a, mpaka katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Tunaona vizuri eh? Haya ndio marejeo yale ambao wamekusanya dunia kwa ajili ya dunia, ambao waliokusanya dunia kwa ajili ya akhira, marejeo yake fa amma man thaqulat mawazinuhu. Sawa? Tayib. Faqauluhu ta'ala alqari'a, katika kauli ya Allah jalla wa ala alqari'a, yaqulu al-allamatu as-Sa'di, anasema mwanazuoni Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di, alqari'a min asma'i yaumi alqiyama. Hili neno alqari'a ni jina miongoni mwa majina ya siku ya Kiyama. Kiyama kina majina mengi na Allah tabaraka wa taala ameyataja majina haya sana katika vyanzo vya sura. Tuelewana? Alqari'a, hal ataka hadithu lghashiya. Tuelewana? Na sura nyingi zimekuja katika kutaja majina haya ya Kiyama. Kwa hivyo ikhwan, na nyingine zimekuja kutaja sifa ya tukio la Kiyama. Mwanzoni mwake zinaanza na sifa ya sura ya Kiyama, na mwenendo wa sura ambazo zilikuwa zinashuka Makka zilikuwa zina sura kama hiyo, na lengo lilikuwa nini? Kujiandaa nafsi kutokana na kufanya tarkini ya dunia na kubadilika kuingia katika tarkini ya akhira. Watu walikuwa wamekita duniani na mazingira yao yalikuwa wanawapambia dunia tu, dunia tu, hakuna waadhi wa akhira. Kwa sura hizi kawa zinanyofoa mitazamo hiyo kwenye nyoyo. Tunaona? Naam, na ukiziangalia kwa makini zinakuja katika sura ya vitisho. Tunaona? Hebu angalia hapa, Allah tabaraka wa taala anaanza alqari'a, hujui ni nini alqari'a, alafu analeta usulubu wa istifahamu, malqari'a. Ilikuwa swali la kwanza alqari'a linahitaji jawabu, lakini baada ya kuja jawabu limekuja swali la pili zito zaidi kuliko la kwanza. Tunaona? Aya ya tatu nakuja kutoa jawabu. Tunaona? Alqari'atu malqari'atu wama adraka malqari'a. Aya ya tatu nauliza tena mara ya tatu. Yaani hii inaifanya nafsi au inaufanya moyo uzinduke kwenye ukomo kuzinduka kwa hiyo litokea. Moto umekaribia, moto upo katika pande zako zote, unafanyaje? Habari ya moto kwanza unasuka, sawa? Moto huo jirani, waishiwa nguvu tayari, moto ushakuzingira, unafanyaje? Unasubiri kitakachotokea. Wazi eh? Wahakadha. Faqauluhu ta'ala alqari'a, katika kauli ya Allah tabaraka wa taala alqari'a min asma'i yaumi alqiyama, hili ni jina miongoni mwa majina ya siku ya Kiyama. Sumiyat bidhalik, siku hii imeitwa kwa jina hili miongoni mwa majina yake, liannaha taqra'u nnasa wa tuzijuhum biahwaliha, kwa sababu siku hii itawagonga watu. Tuelewana? Qar'a ni kutua kwa mgongo. Tuelewana? Watuzijuhum, na itawatikisa watu, biahwaliha, kutokana na mitikisiko yake na vitisho vyake. Neno haul maana yake ni vitisho. Kwa hiyo imeitwa ni siku ya kugonga kwenye nyoyo, ni siku ambayo itatikisa katika nyoyo za watu kwa sababu ya mazito yale ambayo yameandaliwa ndani ya siku hii. Tuelewana vizuri? Tayeb. Mukadima wake uko vipi? Fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, patakapopulizwa kwenye baragumu pulizo la kwanza, wa humilat al-ardu wal-jibalu fadukkata dakkatan wahida, zitabebwa kati ya mbingu na ardhi, hapo zitapasuliwa kwa mara moja. Fayaumaidhin waqa'at alwaqi'a, siku hiyo ndio kitatokea kile walichoahidiwa watu. Wainshaqat as-sama'u, na mbingu pia itapasuka. Fahiya yaumaidhin wahiya, taamaki hiyo mbingu sio haina pa kujishikia, inajiachia. Tunaona vizuri? Tayeb. Sasa mtikisiko kama huu, idha dukkat al-ardu dakkan dakka, ardhi pia itapasuka mpasuko baada ya mpasuko. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Haya hukuzoea mwanadamu kuyaona. Ushakuona malaika?
Sasa watakuja malaika na Mola wako akiwa wamepanga safu, wanafuatana. Haya ni mazito, hatujawahi kuyaona wala tujazoea. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo moyo lazima ushtuke, hata kama utakuwa na jeuri vipi. Hapa ni katika mazingira ambayo hayajazoeleka kibinadamu. Wajia yaumaidhin bijahannam, siku hiyo pia na moto pia unaleta. Tuelewana? Aina. Katika mazingira haya ni lazima mwanadamu moyo wake ushtuke, hata kama atakuwa ni jabari kiasi gani. Hakuna katika maumbile ya kawaida walioumbiwa viumbe, sikwambii wanadamu, katika maumbile ya kawaida walioumbiwa viumbe kuweza kustahamili mikiki mikiki kama hii, hatuwezi. Tuelewana? Aina. Sasa anasema al-Allamatu As-Sa'di, watuzijuhum biahwaliha. Imeitwa sura hii kwa jina hilo kwa sababu pia sura hii au siku hii itakuwa imetikisa, imetetemesha mioyo kutokana na vitisho vilivyoandaliwa ndani ya siku hiyo. Pia wakasema ahlul ilmi min asma'i yaumi alqiyama, ili neno alqari'a ni jina katika majina siku ya Kiyama, liannaha taqra'u alquluba bilfadai, kwa sababu siku hii itakuwa inazitikisa nyoyo kwa mfadhaiko, au taqra'u a'daa Allahi biladhabi, au itakuwa inawatikisa maadui wa Allah tabaraka wa taala kwa adhabu nzito iliyoko ndani ya siku hii. Tuelewana vizuri jamani? Ainaam. Allah tabaraka wa taala ameisemea siku hii, wa kuntum azwaja thalatha, mtakuwa mbea ngapi? Mtakuwa tabaka tatu. Wale ambao watakuwa wamemkufuru Allah tabaraka wa taala, fadhalika yaumun asirun ala lkafirina ghairu yasir, basi ujue siku hiyo ni siku nzito tena kwa makafiri, haina wepesi wowote. Hili ni kundi la makafiri. Kutakuwa na makundi mawili ambayo mojawapo litaingia kwenye hesabu na mojawapo litakuwa limeingizwa moja kwa moja kwenye rehema ya Allah. Allah kalitaja hili ambalo litakuwa limeingizwa moja kwa moja kwenye rehema ya Allah, thullatun min alawwalin wa qalilun min alakhirin. Kundi kubwa ni la watu wale wa mwanzo, wale wa mwanzo, sababu wao nao mikiki yao ya imani ilikuwa ni mizito. Wa qalilun min alakhirin, na ni wachache katika watu wa mwisho wa ummati Muhammad. Hili kundi la VIP linapelekwa moja kwa moja kwenye rehema ya Allah. Ama ashabu yamin ambao wamehukumiwa kwenda peponi, lakini watakwenda peponi baada ya mitikisiko ambao watakuja kuipata katika uwanja huu wa Kiyama. Wazi ya ikhwan? Tayeb. Allah tabaraka wa taala akasema tena, mal qari'a, ni nini hicho kiyama? Wama adraka mal qari'a, na ni nini kitakujulisha ni nini hicho kiyama? Anasema al-Allamatu As-Sa'di, walihadha azama amraha, kwa sababu ya hili Allah akatukuza jambo la siku ya Kiyama, wafakhamahu, na akalikuza likaonekana ni zito kabisa, biqaulihi, kwa kule kusema alqari'a, qiyama. Malqari'a ni nini qiyama? Wama adraka malqari'a, ni nini kitakachokujulisha ni nini hicho qiyama? Tuelewana? Naam. Hii yote ni kulikuza hili jambo. Uzindushi wa kwanza umetaja kitu kizito, wa pili ukaja kutaja kizito zaidi, wa tatu ukaja kuonyesha kwamba ni jambo zito mno. Yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, hii siku ya Kiyama ni siku ambayo watakuwa watu kama vile pamba iliyotawanywa, kama vile nzige waliotawanywa. Salawana. Tayib, anasema al-Allamatu As-Sa'di, kalfarashi lmabthuth ay kaljaradi lmuntashir, watakuwa kama nzige waliotawanywa, alladhi yamuju ba'duhu fi ba'd, ambao wao watakuwa wanajiingia, yani hawa wanawaingia hawa na hawa wanawaingia hawa bila kujitambua wanafanya nini. Angalia taswiri ya siku ya Kiyama na hali za watu watakavyokuwa. Yauma yakunu nnasu, siku ambayo itakuwa watu kalfarashi, kama nzige. Jamaa, tunafahamu nzige, na kuna baadhi yetu ambayo kuona, wale waliokuona, waliowahi kuona alhamdulillah. Kwa wale ambao hawajaona, sura ya nzige ni sura kama kumbikumbi. Jalia siku ambayo imenyesha mvua, alafu kumbikumbi wametoka kwa wingi, basi hata kama utakaa ukimtoa huyu utashangaa huyu amekutua, ukimtoa huyu ametua mwingine. Muda wako umekaa katika maeneo yao hakuna raha. Sasa ule uingilianaji ule, upandamanaji ule, ndio picha hii watakuwa nayo watu siku ya Kiyama. Yauma yakunu nnasu Kalfarashi lmabthuth. Kwa hiyo itakuwa yamuju ba'duhu fi ba'd, watakuwa wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe. Walfarashu, na hili neno farash hiya alhayawanatu, hawa ni wadudu wadogo, allati fi llaili, allati takunu fi llaili, ambao huwa wanatokea katika wakati wa usiku. Yamuju ba'duha bi ba'd, watakuwa wanavamiana wao kwa wao. La tadri aina tawajjaha, wenyewe kwa wenyewe hawajui wanaelekea wapi. Hii ndiyo sura ambayo itakuwa na watu siku ya Kiyama. Simama hapo kwanza, rudi nyuma kabla ya Kiyama, rudi nyuma kabla ya Kiyama. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa idha lbiharu fujirat, tahamaki au kumbuka pale ambapo bahari zitapasuliwa. Sawa. Akasema pia Allah tabaraka wa taala, wa idha lbiharu sujirat, waambie watu wako pia bahari itakapopigwa kiberiti. Bahari itakuwa na ngapi? Mbili. Kwanza kabisa ni kutolewa maji katika kina chake ambapo anajihifadhi kuwa sehemu moja, itapasuliwa ili yaenee sehemu zote. Wakati huo huo itakuwa imepigwa kiberiti, ina maana kwamba haya maji ya bahari yatakuwa kama mafuta, alafu yatakuja kuwasha moto, yataenea sehemu zote, lakini yakiwa na moto. Huu moto kwa ajili ya nini? Hashri nas. Wallahi, kama kuna siku nzito duniani, sijui kama kuna siku nzito kama hii. Bahari imeshakwisha tawanywa maji yake kutoka maeneo yake anakojihifadhi, yamekuja kwenye makazi ya watu. Ilikuwa inatosha kabisa kwa maji haya, kwa maumbile tulioumbiwa binadamu, ilikuwa inatosha maji haya kuwa ni adhabu, kwa sababu hatuyawezi haya maji, pia hatuyawezi. Lakini maji haya yamepigwa na kiberiti, yanakuja kwa lengo la kuwakusanya watu. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga picha ya hali itakavyokuwa. Anasema kwamba kuna mtu ambaye atakuwa yeye peke yake amepanda kwenye mnyama anakwenda, itakuwa mnyama mmoja na wapandaji watatu. Akasema atakuwa mnyama mmoja na wapandaji watano, akawahesabu akawahesabu mpaka alipofikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu akasema huu moto huu, tabitu maahum haithu batu, unalala pamoja nao pale wanapolala. Wataqilu maahum haithu qalu, utakuwa unafanya kailula, ule usingizi wa mapumziko ya mchana pale watakapokwenda kupumzika. Jamani, hii sio adhabu hii? Moto gani ambao unapata watu wakichoka wamepumzika, nao unapumzika? Moto utakapohisi kwamba hawa tayari washakwisha kupumzika, unakuja unasonga tena ule mvumo wa moto, wanaamka moto moto moto, wanaanza tena safari. Mchanganyiko huu utakuwa vipi? Tumeelewana vizuri hapo? Mchanganyiko huu ni mzito sana. Sasa hapa, ndugu zanguni, Allah tuhifadhi, ahifadhi matendo yetu. Hakuna kitakachomnusuru mtu isipokuwa katika yale mema aliyotanguliza yeye mwenyewe. Akafauli picha hii Allah tabaraka wa taala akasema, yauma yafirru lmaru min akhihi, akaweka picha sura itakavyokuwa. Ni siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mama yake mzazi na baba yake mzazi, wa fasilatihi allati tuwihi, na yule jamaa yake wa kawaida ambaye huwa anamhifadhi kwenye majanga kama haya, atamkimbia pia, kwa sababu likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku atakuwa na jambo ambalo linamshughulisha linamtosha yeye. Hapa mama Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas anasema yuhsharu nnasu yauma alqiyama hufata hurata ghururan. Huku kufufuliwa huku kutakuwa namna yake ni hivi, watafufuliwa watu hufata, hawana viatu, hurata, wapo uchi, ghururan, wakiwa na maumbile yao kabla ya kutahiriwa. Mama Aisha amuuliza Mtume, Mtume, sasa sitakuwa aibu fedhea? Wewe una mtu unamheshimu, unamwangalia katika eneo lake la siri. Mtume akamjibu, al-amru ashaddu, hilo jambo ni zito kuliko hivyo wanavyosawiri. Hakuna mtu ambaye ataweza kumwangalia mwenzake, kila mmoja sio atakuwa ameshughulishwa na lake. Unaona, wa awwal ma yuqsa wa awwal man yuqsa yawm al-qiyama Ibrahim alayhi salam, na mtu wa kwanza kuveshwa siku ya kiyama ni nani? Ibrahim abul imani, kwa sababu Ibrahim alimuomba Allah kama Allah anavyosimulia, anasema wala tukhzuni yauma yub'athun, ewe Allah usinifedheheshe Siku ambayo watu watafufuliwa. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo hatanufaika mtu na mali yake wala kile alichokichuma ila yule ambaye amemwendea Allah na moyo uliokuwa salama. Tumeelewana vizuri sura yake hiyo? Mnaielewa vizuri sura yake? Naam. Katika mazingira yetu ambayo tunaishi nayo, unapoambiwa kwamba kuna janga mbele yako linakukabili, unafanyaje? Unajiandaa. Hiyo njia unayopita kuna simba, lakini lazima upite. Utaenda kutafuta hata kama pesa umiliki, utaenda kuwazima ili kusudi, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinamaliza kwa wepesi simba ni risasi. Unajiandaa kwa ajili ya kupita salama katika mazingira. Sisi leo duniani tunatishana na ufakiri, tunatishana na umaskini. Kalla sawfa ta'lamun, sivyo hivyo, hivi karibuni mtakuja kujua. Thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, laiti kama mngejua kwa elimu yenye yaqini uhalisia wa mambo ulivyo, sio kwa kutishiana njaa wala umaskini. Cha kutishiana jamani, siku ya kiyama itakuwaje? Tunaona kwa sababu ukiona njaa inawezekana ukapiga kona ukaingia upande wa pili ukafanya mambo ya vijana, unaweza kachua. Sawa, hata kama huna utaenda kula hata kwa hila. Kwa hiyo njaa inakimbilika, lakini kiyama wamkimbia nani na unakimbilia wapi? Hakuna. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema yauma yakunu nnasu, siku ambayo watakuwa watu kalfarashi lmabthuth. Anasema al-allamatu Sa'di, fa idha awqada laha narun, desturi hawa watu wanapowashiwa moto, tahafatat ilaiha, huwa watu hawa wanakimbilia eneo lile, lidhaati idrakiha, kwa sababu ya udhaifu wa ufahamu wake, hawajui kuna nini mbele yake. Fahadhihi halu nnasi ahli luquli, hii ndio hali ya viumbe ambao wana akili timamu. Watakapoona kishindo huwa wanapenda kuchungulia kuna nini. Kwa hiyo kukusanyika kuna nini, kuna nini, yamuju ba'duhum ala ba'd, watakuwa wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe. Hawa wanaenda huku wanakimbilia kuna nini, nao wanaenda huku wanakimbilia kuna nini. Tuelewana? Naam, hii ni hali ya viumbe hai wenye akili timamu. Ama aljibalu, ama milima hali yake, asamu ambayo ni mizito, asalamu ambayo ipo imara, fatakunu, nayo hiyo siku ya kiyama itakuwa kal'ihni lmanfush, kama pamba iliyopurwa iliyotawanywa. Tuelewana? Naam. Anasema wa amma aljibalu, ama milima, asummu ambayo ni mizito, asalabu ambayo ni imara, fatakunu, hiyo milima pia, hayo majabali pia yatakuwa kal'ihni lmanfush, kama pamba iliyotawanywa. Tumeelewana? Kabichi huko uelewa vizuri? Naam, ambayo inakuwa ni migumu, asalabu, hizo ni sifa ambazo zinakaribiana, imara na migumu. Ama katika kauli ya Allah, watakunu ljibalu kal'ihni lmanfush, na yatakuwa majabali kama vile pamba ambayo imetawanywa, kasufi lmulawwan, majabali yatakuwa kana kwamba ni sufi ambayo ina rangi tofauti tofauti, bilalwani lmukhtalifa, ambayo imepakwa rangi tofauti tofauti, alladhi nufisha binnadfi, ambayo imetawanywa kwa ajili ya kupurwa au kutawanyika, liannaha tatafatat wa tatatayar, kwa sababu milima hiyo wakati huo itakuwa inaelea na kusambaa na kuondoka. Tunaona Allah akasema tamurru marra sahabi, hii milima hii itakuwa inapita kama mpito wa mawingu. Sun'a Allahi alladhi atkana kulla shay, huu ni uumbaji wa Allah ambaye amependezesha kila kitu. Elewana? Naam. Tahsabuha jamida, ukiona unahisi kama ni imara vile, lakini fahiya tamurru marra sahabi, tahamaki itakuwa inatembea kama vile mawingu yanavyotembea. Inakwenda wapi? Kwa sababu tayari imekwisha kuamrishwa, wakati wake sasa si wa kukaa tena. Kazi kubwa ya milima ni nini? Sawa, waljibala autada, Allah amejalia milima kuwa ni vigingi, kana kwamba hii ardhi ikitolewa milima huwa inacheza cheza namna hii. Kwa hiyo ikawekewa milima kwa ajili ya kuthibitisha ardhi icheze cheze, kwa sababu wakati huo ardhi imekwisha pewa amri nayo iondoke.
Kwa sababu imepewa amri iondoke, vile vinavyoshikilia ardhi navyo vinaambiwa viondoke. Sawa? Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, ni siku ambayo itabadilishwa ardhi kinyume na hii mliyoizoea, na mbingu pia itabadilishwa. Unaona? Tayeb. Kwa hiyo kwa sababu imeshaamrishwa kuondoka, majabali yataondoka, ardhi itaondoka, na muono wa watu watakavyoona yale majabali ambayo walikuwa wanayaogopa, walikuwa wanaheshimu kwa sababu ni magumu, yako madhubuti, siku ataona kana kwamba pamba vile iliyotawanywa inarukaruka. Anasema al-Allamatu As-Sa'di, ai kasufi al-manfush, itakuwa milima kama sufi iliyotawanywa, alladhi baqiya dha'ifan jidda, ambayo itakuwa imebakia ni nyonge mno. Tafiru bihi adna rih, inapeperushwa na hata upepo mdogo kabisa, inapeperushwa wala haiwezi kujidhibiti tena. Qala taala, kwa sababu Allah mtukufu anasema watara ljibala, utaiona milima siku hiyo, tahsabuha jamida, utadhani kana kwamba ni madhubuti, wa hiya tamurru marra sahab, lakini taamaki itakuwa inaondoka kama vile mawingu yanapopita. Thumma ba'da dhalik, kisha baada ya tukio kama hilo, takunu habaan manthura, hii milima inakuwa ni kana kwamba vumbi lililotawanywa, hakuna kinachoonekana. Habari ya milima imekwisha, habari ya ardhi imekwisha, kilichobakia ni wanadamu na matendo yao. Waman nukisha alhisab udhiba, atakayeingizwa kwenye munakasha wa hisabu ni lazima aonje adhabu. Sawa? Atakayeingizwa kwenye kunakishiwa hesabu yake, kujadiliwa matendo yake aliyofanya, huyu ataadhibiwa. Unaona? Naam. Hapa mwanadamu anatakiwa kusema rabbi ighfir wastur ma ta'lamu min adh-dhunubi wal ma'asi, ewe Allah stiri na ficha katika yale unayojua katika madhambi na nini. Sasa angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa bishara kwa umma, kullu ummati muafa, umma wangu wote utasamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale ambao wanafanya ijhar. Faqalu mal mujahiruna ya Rasulullah, wakasema ni nani hao mujahiruna ewe mjumbe wa Allah? Qala man bata waqad satarahu Allah, yule ambaye amepitisha wakati wa usiku Allah mumhifadhi, alafu anatoka kwa watu anasema amiltu albarihata kadha wa kadha, usiku wa jana mimi nimefanya maovu kadha wa kadha. Na mnajua siri yake hapo? Kwani huyu unaomsimulia lete na maasi yake, lete anaenda kuingizwa kwenye hesabu yauma tubla sarair. Iwaje yeye kavumbuliwa siri zake, aibu yake mbele za watu, alafu yeye anajua wewe pia una aibu, alafu aibu ile isidhihirishwe. Kwa nini? Sijui umeelewa vizuri hapo. Kwa hiyo mwenzako ambaye ana maovu yake, huyu maovu yake hakutanabai kutubu, kujisafisha na uchafu ule, siku ile ya Kiyama yanaenda kuwa wazi yale mambo. Huyu ambaye mambo yake yanakwenda kuwa wazi, wewe ulimuuma sikio ukamwambia jana usiku bwana ilikuwa kuna kazi nzito sana. Kwa hiyo yeye anajua kwamba wewe una uovu fulani, vipi ustiriwa wakati wewe tayari ushajitangaza na mwenzako tayari yake ashawekwa wazi? Unapata picha sasa? Yeye ashawekwa wazi ya kwake, na wewe ushamwambia na wewe ulifanya. Yatafichwa vipi? Hapa kullu ummati muafa illa almujahirin, watu wote watasamehewa isipokuwa wale ambao wanadhihirisha maovu yao, wanapitisha usiku, Allah amewastiri na machafu yao, asubuhi wanaenda kujitangaza tumefanya kadha wa kadha katika maasi. Na huu ni ujasiri? A'udhu billahi min sharri dhalik. Huu ni ujasiri? Sio ujasiri yake, shetani anakuchezea. Kujisifu wewe muumini, kujisifu na mambo maovu. Allah tuhifadhi na tusikilie yale yote ambayo ametuhifadhi nayo bila kutuaibisha mbele za watu. Tayeb. Baada ya maneno hayo akasema al-Allamatu as-Sa'di, thumma ba'da dhalik takunu haba'an manthura, kisha baada ya hapo hiyo milima itakuwa ni kana kwamba vumbi lililotawanywa. Fatadmahillu, itanyongeka kabisa, itakuwa minyonge membamba, haina uzito wowote. Wala yabqa minha shay'un yushahad, hiyo milima hakitabakia kitu chochote ambacho kinaonekana kwa macho, kitu chochote ambacho kinashuhudiwa. Fahinaidhin tunsabu lmawazin, hapa sasa ikifikia hali kama hiyo, inawekwa mizani kwa ajili ya kupimwa matendo ya waja. Sawa.
Itakapokuwa imekwisha tokea tukio hilo na ardhi itakapokuwa imenyoshwa, yani imekuwa ni tambarare, unaona kule mwanzo mwisho, tunaona kila kitu kimeondolewa katika mgongo wa ardhi na ardhi yenyewe imebadilishwa imekuwa ni nyingine. Halafu wa idha al-ardhu muddat, ardhi itakapovutwa ikawa imenyoka haijapindapinda, inawekwa mizani kwa ajili ya kupimia matendo yao. Naam, ma maana mizani? Naam, alqist. Aina
Mizani ni kifaa kinakuwa na kifataini, sehemu mbili za
ni chombo ambacho kinakuwa kina pande mbili za kupimia. Sawa? Idha qala laka alqa'il almizan bimaana kadha wa kadha wa kadha, madha taqulu fihi? Hapa mizani kilichokusudiwa ni habari kadha wa kadha wa kadha, vipimo vya uadilifu vya matendo ya Allah tabaraka wa taala, lakini si mizani kama hii mizani. Wasemaje juu ya Mtume? Dhalun. Unaona? Huwa munharifu fil aqida, amepinda kwenye itikadi. Na miongoni mwa watu wanasema hivyo nani? Sayyid Qutb katika Mahsurun. Sayyid Qutb amefanya tawili kwenye masala ya mizani. Yeye anasema sio mizani namna hiyo. Wewe huna kazi ya kufanya mpaka uingilie kwenye heshima ya Allah kiasi hiki? Ni lazima useme kwamba umeambiwa usiposema utaadhibiwa. Inamtosha. Innama kana shifau alhayyi as-su'al, ilikuwa ponyo la mtu mjinga ni kuuliza. Sayyid Qutb si msomi wa mambo ya kisheria na akida, hujui, waulize wasomi, lakini matokeo yake unalazimisha kusema, unasema yasiyofaa. Tuelewana vizuri? Tayib. Kwa hiyo hapa itawekwa mizani. Mizani hii ni hii tuliyoizoea, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatukusudia katika masala ya mizani, kwa sababu inawekwa mizani kwa ajili ya kupimwa matendo ya waja waliyofanya. Tuelewana vizuri? Tayib. Kuna ikhtilafu imekuja katika milango ya akida, kinachopimwa ni kitu gani? Inapimwa kurasa, unapimwa mwili wa mwenye matendo, au vinapimwa vitendo vyenyewe? Vitu vingapi? Vitatu. Anayepimwa ni mwenye matendo, au kinachopimwa ni kurasa zilizoandikwa yale matendo, au kinachopimwa ni matendo yenyewe? Naam, kaulu raji kwenye uwanja huo,
Nilikuwa tumesoma kwamba mja mwenyewe ardhini maneno ni
atapimwa mja kwa athari ya nani? Abdullahi ibn Mas'ud. Usione miguu hii membamba, hii ni nzito sana kwenye mizani kuliko kadha wa kadha. Naam, aiwa.
kingine ya matendo kwa sababu Allah anasema ile aya anasema kwamba amekuumbeni nyinyi na matendo yenu, maana matendo pia yameonyeshwa.
Tayyib. Allahu khalaqakum wama ta'malun, Allah akakuumbeni nyinyi na kile mnachokitenda. Tayyib. Matendo pia yatapimwa, alafu pia nitapimwa kurasa za matendo. Tunaona? Tayyib. Na wala hii hakuna munafasa, hakuna kupingana, sababu Allah tabaraka wa taala akiamua kupima hiki na hiki na hiki anaweza. Tunaona? Tayyib. Katika kama ilivyokuja kwenye hadithi ya bitaqa, hadithi ya bitaqa inaonyesha inachopimwa ni nini? Kurasa ambazo zimeandikwa na matendo. Tumeelewana vizuri hapo? Tayyib. Thumma qala wa yanqasimu nnasu, na watagawanyika watu qismaini, makundi mawili. Kundi la kwanza suadau wa ashqiyau, kundi la kwanza litakuwa watu wema na kundi la pili litakuwa watu waovu. Hawa watu wema hawa watagawanyika makundi mangapi? Makundi mawili. Kuna watu wema ambao wako daraja ya juu ya wema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wenzake fulana na baadhi ya waja wema. Hawa watakuwa daraja ya juu kabisa ya watu wema, halafu kutakuwa kuna daraja ya chini ya watu wema. Tunaona? Naam. Ama alladhina shaqu fa fi nnari, ama wale ambao ni waovu ni motoni moja kwa moja. Tunaona? Tayeb. Akasema Allah tabaraka wa taala, fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake itakuwa ni mizito, ai rajahat hasanatuhu ala sayiatihi, imeshinda, yameshinda yale mema yake dhidi ya yale maovu yake, fahuwa fi ishatin radhiya, Allahumma ja'alna minhum. Hawa watakuwa katika maisha watakayoyaridhia, Ai fi jannati naim, wao watakuwa katika pepo yenye neema. Allah tujalie sisi tuwe katika hao, atuondolee fitna za dunia zile zilizodhihiri na zilizojificha, atujalie nyoyo zetu ziwe zina pupa ya mambo ya akhira na kutafuta jambo ya akhira na wala sio kwa ajili ya dunia. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ai mardhiyatun yardaha, atakuwa katika maisha yenye kuridhia ambayo yeye mwenyewe kayaridhia. Yardaha sahibuha, ataridhia yule mwenye kupewa maisha hayo. Walishatu, ama neno hili isha, maisha, kalimatun ni neno ambalo tajmau ni'ami allati fi ljanna, inakusanya neema zote zilizopo peponi. Ni neno maisha, maana yake ni neno ambalo linakusanya neema zote ambazo ziko wapi? Peponi. Tuelewana? Naam. Ama katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma man khaffat mawazinuhu ahadhana Allahu min sharri dhalik, ama wale ambao mizani yao itakuwa ni nyepesi, bi an lam takun lahu hasanatu, kiasi ambacho itakuwa hakuna katika mizani ile mema yoyote, tukawimu sayiatihi, ambayo itakuwa inalingana na yale maovu yake aliyotenda, fa ummuhu hawiya, ahadhana Allahu min sharri dhalika, hawa marejeo yao yatakuwa katika moto wa Hawiya. Kwa nini Allah jalla waala ametumia fa ummuhu hawiya? Fa amma man thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani yake imekuwa mizito, mema yake yameshinda maovu yake, fahuwa fi ishatin radiya, atakuwa katika maisha anayoridhia ambayo inakusanya maisha kwa neema zote za peponi. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani yake imekuwa mepesi, fa ummuhu hawiya, mama yake atakuwa ni hawiya. Na huu ndio usulubu wa Qur'an. Tunaelewana? Haina. Usulubu wa Qur'an unakwenda namna hii. Man arada alhayata ad-dunya wa sa'a laha sa'yaha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Hapana, katika sura Al-Isra imekuja vingine. Man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha faulaika kana sa'yuhum mashkura. Hakusema huku kama alivyosema huku. Man arada al-ajila, man kana yuridu al-ajila, yule ambaye anahangaikia dunia, ajjalna lahu fiha, tutampa ndani ya dunia hiyo kwa haraka haraka, ma nashau, kile tunachokitaka, liman nuridu, kwa yule tunamtaka, thumma ja'alna lahu jahannam, kisha huyu tutamrejalia kwake yeye jahannam, yaslaha madhmuman madhura, ataingia moto huo hali ya kuwa ni mdhalili mwenye kulaumiwa. Waman arada al-akhirah, ama atakayetaka akhira akaweka sababu ya akhira, wasaa yaha sa'yaha, akaihangaikia hiyo akhira. Ama kwenye dunia ametaja kuhangaikia akhira, ni ngumu, haipatikani kwa wepesi hapa duniani. Lakini kinyume chake sasa, tukishakufa akhira ni hii hata nyepesi. Motoni huku kuna kazi nzito sana. Unapata picha hapo? Unafahamu vizuri? Tayeb. Na angalia hapa duniani tunapoishi hapa, ukihangaikia dunia unapata kwa haraka kile unachokitaka, ila tu ujue kwa kupata huku haraka mwisho wako unakuwa jahannam. Ama yule ambaye atakuwa anaitaka akhira alafu inabidi aihangaikie ndio aipate. Kwenye dunia kutaja kuhangaika, tuelewana? Ainaam, kwa sababu huffatil jannatu bil makarih, pepo imezungushwa na mambo yenye kuudhiudhi tu. Kwa hiyo ni lazima mtu ajipinde ahangaikie akhira ndio ataipata. Kama dunia haikutaja kuhangaika dunia, sawa? Kwenye maisha ya dunia kibao kinageuka upande wa pili kwenye akhera. Yule ambaye atakuwa tayari mambo yake ni mazuri akhera, pepo yake hii hapa mara moja. Ama huku kwenye moto huku kuna mikiki mikiki mpaka kuingia huko motoni, sawa? Watu watalumbana, watakwenda zao kwa Allah tabaraka wa taala kulalamika, na Allah atawaambia la tahtasimu ladayya qad qaddamtu ilaykum bilwa'id, mnagombana nini kwangu, mnastakiana nini? Nishawaambieni makemeo makali kwamba huku kuna moto. Tunaona watatoka hapo, shetani naye anatoa zake wazi kwenye moto, Sawa? Wa idh qala, anasemaje Allah katika sura Ibrahim? Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq. Akasema sheitani yuko motoni na watu wake motoni, hakika Allah alikupeni ahadi ya haki, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi nilikuahidini lakini nikawadanganyeni. Tuelewana? Naona mikimikiki ya motoni ni zogo mtindo mmoja. Tuelewana? Watatoka waende zao kwa mlinzi wa motoni. Waqalu ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, wataenda kwa mlinzi wa motoni, Malik, bwana mwambie Mungu wako tumalize, tumechoka. Haisaidii. Hiyo ni mkikimiki ya motoni. Ama watu wa peponi wametulia zao, kesi yao imeshakwisha. Tuelewana jamani? Naam. Kwa hivyo wanasema wanawazuoni wa tafsiri, fa ummuhu hawiya. Sheikh Abdurrahman ibn Nasir Saadi anasema ai maawahu wa maskanahu, marejeo yake na matulizo yake. Annaru allati min asma'iha alhawiya, atakwenda katika moto ambao miongoni mwa majina yake unaitwa hawiya. Takunu lahu bimanzilati lummi, moto huo utakuwa kwake yeye ni kama mama yake. Sawa, almulazimatu, ambaye analazimiana na yeye, yuko naye pamoja. Kama qala taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, inna adhabaha kana gharama, hakika adhabu yake huo moto ni yenye kulazimiana sana na wenye adhabu hii, haiwaachi pumzi moja. Wazi eh? Naam. Wakila, na kuna kauli nyingine katika maneno hayo, inna maana dhalik, kwamba miongoni mwa maana za neno miongoni mwa maana za neno hili, fa amma dimaghuhu fa ummu dimaghihi hawiya. Tunaona ile sehemu ya ndani ulipokuwa umehifadhika ubongo wake itakuwa ni hawiya, ni yenye kuporomoka, finari, katika moto. Maana vile ina maana kwamba patakapotangulia kwenye moto ni sehemu gani ya ubongo? Atapindulia kichwa chini, miguu juu, alafu atasokwa kwenye moto kwa mtindo huo. Utakaoanza kutangulia ni nini? Ubongo. Na ikiwa kama hivi ikithibiti tafsiri, ina maana kana kwamba Allah amejalia sehemu ambayo inahifadhi utashi, ambayo hiyo ndio inaamsha hisia na kushawishi, ndio itakayoenda kuanza kuadhibiwa. Tunaona na imekuja katika hadithi ya Muadh bin Jabal iliyopo ndani ya Sahih Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hal yakubu nnasa ala nnari, sawa, ala wujuhihim, au wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim, au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Hivi kuna kitu kinachowazamisha watu motoni kwa nyuso zao au kwa mabega yao isipokuwa ni chumo za ndimi zao. Kwa hiyo hapa Mtume pia anathibitisha unaoenda motoni naingizwa kwa nini? Upande wa usoni au upande wa nini? Mabega, ambapo usoni na mabega ni sehemu ya juu ya mwili wa mwanadamu. Kwa tafsiri hii na ushahidi wa sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ai, maana yake yulqa fi nnari ala ra'sihi, atatupwa ndani ya moto kupitia kwenye kichwa chake, atachovywa kupitia kwenye kichwa chake. Wa ma adraka ma hiya, ni nini kitakachokujulisha ni nini huo moto wa hawiya? Hadha ta'dhimun liamriha, na huku ni kutukuza jambo hili la moto. Thumma fassaraha biqaulihi, kisha tafasiri aya hiyo kwa kauli yake Allah, ai narun hamiya, ni moto mkali mno, ai shadidatul harara, moto huo ni mkali sana. Wa qad zadat hararatuha, umezidi na zaidi joto lake, ala hararati nari dunya, zaidi ya moto wa duniani, bi 70 dhifa, umeongezwa mara 70. Unaona? Umeongezwa mara ngapi? Mara 70. Hebu chukua, ni moto gani huo ambao umeongezwa mara 70? Ni moto wa kupikia jikoni? Ni moto wa gesi? Au moto wa kuunguza majumba unaokuwa unafoka sana? Au ni moto gani? Jawabu lake ni kwamba moto wote unaoona dunia, vyovyote utakavyoona ukali wake, huwa akhera umeshushwa mara ngapi? 70. Unaona? Umeongezwa mara 70. Huu umepunguzwa mara 70, zimeshushwa zile nyuzi joto zake 70%. Unaona? Sasa unaonekana huo moto ni moto hatari sana.
Ndio maana Allah tabaraka wa taala akautajia sifa mbalimbali. Sawa? Miongoni mwa hizo sifa moto huu unararua. Akautajia miongoni mwa sifa zake nazahatan lishawa. Sawa? Ambao moto huo unavua ngozi. Akautajia miongoni mwa sifa zake moto huo tad'u man adbara wa tawalla, unamuita yule mtu jeuri, njoo hapa. Miongoni mwa sifa zake moto huo anasema Allah tabaraka wa taala pia ya subhanallah, takadu tamayyazu min alghayz, unakaribia kupasuka kutokana na hasira. Tuelewana? Hizi ni sifa za huo moto. Kwa hiyo ni moto mzito. Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna uwezo sisi wa kuweza kukabiliana na moto, hatuna uwezo hata kama matendo yetu yatakuwa madogo, rahma yako Allah ipo kubwa zaidi kuliko ujeuri tulionao. Tuelewana vizuri eh? Naam. Shadidatul harara, ni moto mzito sana. Waqad zadat hararatuha, umezidi ukali wake, ala hararati nari dunia, juu ya ukali wa moto wa dunia, 70 dhifa, zaidi ya ziada 70. Nastajiru billahi minha, tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na moto huo. Na miongoni mwa tafsiri zilizokuja katika neno fa ummuhu hawiya, ai famaskanuhu jahannam, marejeo yake ni katika jahannam. Wasamaha ummahu, na ameuita Allah moto huo kama ni mama yake, liannahu yawi ilaiha kama yawi tiflu ila ummihi, kwa sababu yeye anakwenda kujihifadhi, anakwenda kujikusanya kwenye moto huo kama mtoto mdogo anavyojikusanya kwa mama yake. Sawa, ikashabihisha sura hii kwa sura ile. Tunaona vizuri? Tayeb. Naam. Katika sura hii miongoni mwa faida baada ya hizi ambazo tumezitaja, miongoni mwa faida za sura hii ni usulubu wa Qur'an, wa anna al-Qur'ana yufassiru ba'daha ba'da, au awwal tafsiri al-Qur'an fahuwa Qur'an mithluhu. Tafsiri ya kwanza ya Qur'an ni Qur'an yenyewe, kabla ya kwenda kwenye maneno ya Mtume, kabla ya kwenda kwenye lugha, kwenye maneno ya masahaba, kabla ya kwenda kwenye lugha ya Kiarabu. Qur'ani yenyewe kwa yenyewe inatafsirika. Tunaona? Tayeb. Nini tafsiri al-Qari'a? Sio kiyama. Nini tafsiri al-Qari'a? Utatafuta kwenye kamusi, hakuna kamusi isipokuwa Qur'ani. Al-Qur'anu qamusu liman la qamusa lahu. Hii Qur'ani ni kamusi inayotosheleza. Nini maana al-Qari'a? Yauma yakunu an-nasu kalfarashi al-mabthuth. Maana vizuri. Kwa hiyo yufasaru al-Qur'anu bil-Qur'an, inafasiriwa Qur'ani kwa yenyewe. Wazi? Na aya kama hizi zipo nyingi katika kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shekhe, naomba urudie hapa, waqila inna maana dhalika fa ummu dimaghihi.
Ay naam, waqila, na kuna kauli ya pili, inna maana dhalika, hakika maana hilo jambo, fa ummu dimaghihi hawiya, sehemu ya ndani kabisa ya ubongo wake itakuwa ndio imeporomoshwa, finnari, katika moto, ai yulqa finnari ala ra'sihi, maana yake ni kwamba atatupwa kwenye moto, lakini kitatangulizwa kichwa chake kabla ya kiwiliwili.
Alafu kuna hiyo kauli yake ya habaa manthura, yenyewe inawafaku kweli
Naam.
habaa manthura, watara aljibala tahsabuha jamidatan wahiya tamurru marra sahab.
Tayeb, watara aljibala, utaiona milima, tahsabuha jamida, ukiona nadhani kana kwamba imeshikamana hivi, wa hiya tamurru marra sahaba, lakini tamaki itakuwa inapita kama mpito wa mawingu.
ثم بعد ذلك
Thumma ba'da dhalika, kisha baada ya hapo, takunu habaan manthura, majabali haya yatakuwa ni kama vumbi lililotawanyika. Vumbi likitawanyika, ukitaka kushika uone kitu, unaona uchafu tu mbele yako, vumbi. Unaona?
قولا
Naam.
يعني
Fatadmahillu, itakuwa imenyongeka kabisa milima, imekuwa membamba isiyokuwa na nguvu. Wala yabqa minha shay'un yushafu, haitabakia katika milima kitu chochote ambacho unaweza ukakiona kwa jicho. Wazi?
Ama kundi mawili nimetajwa kwa maana ya makafiri na Waislamu au hata wale Waislamu ambao wataadhibiwa kutokana na madhambi yao. Anasema.
فأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها. فأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض وأما الذين شقوا ففي النار خالدين فيها. Angalia Allah tabaraka wa taala amejalia makundi haya katika sura Hud, katika picha hizo mbili. Wale ambao watakuwa ni suhada wema, wao watakuwa ni watu wa peponi, ambao wale watakuwa ni ashqiya watakuwa ni watu wa motoni. Hapa ni kuzingatia asili ya makundi haya mawili, asili ya makundi haya mawili, asili ya watu wema peponi, asili ya watu wa waovu motoni. Hii ni asili, pamoja na kuthibiti kitakachopatikana kwa nususi nyingine ambazo zimethibiti hawa kuingia huku, ambao ni watu wema, ambao matendo yao watakuwa yamepungua, wakathibitikiwa kwenda kuunguzwa kwa sababu ya yale matendo maovu walionayo, alafu baadaye watatolewa. Hawa kiasili katika makundi ya mawili ni watu wa peponi, kwa sababu ndio asili yao. Motoni wanakwenda transit kwa sababu tu wakishamaliza wanaingia peponi. Naam.
Tunasoma baadhi ya vitabu tunaona wanagawanya watu siku ya Kiyama, na kuna wale ambao hawakupewa na dawa. Kwa zama hizi hao watu wapo.
Muda wa kuwa haya maneno yatakuwa ni maneno ya kielimu ambayo yamethibitishwa kwa nususi za kisheria, watakuwepo, kwa sababu ukiangalia kuna sehemu ambazo watu sio mbali Tanzania hii watu wanaishi hawajui dini, hawajui nini, yaani hadhara ya kuambia kuna kitu fulani hakuna. Na mimi nakupa changamoto moja, bali sio wewe tu, wote Allah tuhifadhi. Fanyeni, Allah kuwafikisheni, muwe mnatembea maeneo ya mbali na mji, yana wahadi mkubwa sana. Na naweza kumwambia mkama hapo ulipo hujui kanzu wako kumpa ni nani. Na mbele yako anamuona Dr. Hashim, yeye mwenyewe anajua zinapouzwa kanzu. Sawa? Angalia pembeni hapa al-akhi Abu Yusuf anajua zinapouzwa kanzu. Kwa kanzu yako unapoona kwamba hii imeichoka ujue kumpa. Lakini hakika ukitoka kwenye mipaka tu ya mji, unaanza kuacha maeneo ya mji wa Dar es Salaam, maeneo ya kwenda mwendo wa kai, utakuta watu hawajui shilingi 6,000 kununua kanzu ya pesa tano, bali wana hamu na kanzu. Unaona vizuri? Sehemu kama hizi unaweza ukaenda kukuza imani, unaweza ukaenda kukuza imani na ukapata fundisho la ile ambao unauliza. Kweli kuna watu wallahi hawajui chochote kwenye dini, hawajui chochote. Waman jahila shay'an a'dahu, desturi ya mtu ambaye anakuwa ni mjinga wa kitu anakifanyia uadui. Lakini wallahi sisi tunakwenda kukutana na watu sasa hivi ni wapenzi wa sunna, huwaambii kitu chochote zaidi ya sunna, sawa? Lakini hakika walikuwa ni maadui wa sunna na watu wa sunna kuliko mfano. Kwa nini? Sababu hawajui. Tuelewana vizuri? Tutembeeni, Allah atatupa wazo mkubwa sana. Someni asma na aqida.
Na naweza kuwaeleza kwa hiyo katika haya makundi mawili kuna kauli nyingine anasema kwenye hadithi kwamba kuna makundi matatu ambayo kuna pepo ya juu na pepo ya chini na watu wa motoni.
Naam, kwenye Qur'ani imekuja hivyo, wa kuntum azwajan thalatha, Suratul Waqi'a, mtakuwa katika mbea kungapi? Tatu. Tunasema hizi tatu kwa kuzingatia kwamba ujumla wao, lakini kilichopo hasa makundi ni haya mawili, peponi na motoni. Ama hawa wa peponi wamegawanyika makundi mawili, wengine watakuwa juu zaidi, wengine watakuwa katika pepo za kawaida. Na Mtume ametuhusia unapoomba pepo, omba firdausi al-a'la, kwamba katika pepo ya juu kabisa Firdaus. Tayeb, kaliwa nyoyo zao zinakusudia nini katika ule ujumbe wa batil? Zikiwa zina ikhlasi kwenye ujumbe wa batil, ikhlasi wa kumwabudu Allah, watalipwa kwa nyoyo zao walizonazo. Sawa? Zikiwa zina yake hawajali watu hawa ila watabainikiwa na uhakika kabla ya kufa, na watakufa katika imani, muda wa kuwa walikuwa ni wakweli katika nyoyo zao. Sawa? Nasallallahu alaihi wasallam.